Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mwenye game plan za uhakika kaka.
Pasi Milioni umesema kwa imeingia group stage bila kudhulumu. Nani amedhulumu? Maana timu tatu zimeingia kwenye timu nne zimeingia kwenye group stage. Nani kazulumu?
Hivyo nimesema kuna mtu kazulumu eh?
Hujasema mtu, umesema umeingia group stage bila kudhulumu. Nani amedhulumu?
Ah, unajua mchezo wa mpira bro unachezwa hadharani. Jana kama ule refari angesema hapa hii weka kati. Hii hapa weka kati. Nafikiri watu saizi wanagawana, mwenye kutaka fito zake, mwenye kutaka mabati yake, mwenye kutaka nini. Ndio maana nikasema tumeingia makundi bila kumdhulumu mtu wa aina yoyote. Tumeingia tukipata swawabu. Hatujagombana nao, wenyewe ni mechi imeisha, wamelizika. Wenyewe mechi imeisha, wamelizika. Umenisoma? Ndio maana nikarudia tena kusema tumeingia makundi bila dhuluma. Umenisoma bro?
Ndio.
Sasa kama kuna timu unaona ilikuwa nini, kama ulikuwa umefuatilia mpira, sio siri jana ilikuwa jana Rose Muhando jana kahusika ujue. Rose Muhando jana bila kificho. Vinginevyo tayari shughuli shamba tana na mvua. Live bila chenga. Live bila chenga. Hivyo kwa mfano baba ndio refa kaliweka kati lile. Pana na ya pasi milioni, pasi milioni.
Simba Ulaya. Bwana, leo pasi milioni.
Ya kaka.
Bwana, leo mmefanikiwa kutinga hatua ya makundi, lakini hamjagusa mfuko kabisa wa mama leo.
Mama karudi na hela zake.
Semaje?
Kweli target yetu tuguse mfuko wa mama, tuambulie hela za kutosheleza, lakini ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Leo target yetu tupate hayo magoli, lakini bahati kama unavyoona naye vile vile kuwa yetu kama 2-1, naona umeona kama zimekula nondo bila wasiwasi wa aina yote. Zilikuwa shairi bin shairi. Wote tumeshuhudia na tumeona, na ndio mchezo wa mpira jinsi wa miguu ulivyo. Mimi mwenyewe pamoja kwamba tumekosa hela za mama, nikaona tusije tukachukua hizi za mama, na ukiangalia siku mbili hizi anakwenda kwenye nani, sije tukafilisi mambo ya uchaguzi na nini, tukamwachia hela zake kidogo, naye relax kidogo. Lakini uko mbele ya safari kwenye ile hatua za makundi, si unajua makundi tunacheza kwa staili gani, nyumbani na ugenini. Kama unakumbuka tushakucheza nyumbani na ugenini, tushakutana na Uloya mnakumbuka ile? Kwa hiyo shaka ondoa, mama ajipange. Hii tumemwachia kipolo. Hii tumemwachia kipolo. Na wale walikuwa wanasema wanzinginzi vibonde, tuliwafunga kwao 3. Leo sasa watabadilika, watasema Nzingizi timu nzuri, lakini hapana. Ni mfumo tu wa mwalimu wetu. Tarehe 30 tunaelekea Tabora kama Mwenyezi Mungu akipenda. Baadhi ya mashabiki kama kawaida yetu kwa kujigharamia wenyewe tutasafiri. Pasi na shaka lipo mnyama na sisi tupo.
Kwani kuna mashabiki wanagharamia? Kuna mashabiki wanagharamia?
Kaka wewe kwani hujui? Baadhi ya timu zingine wenzetu wanapata ile free boat, lakini sisi free boat kwetu haipo. Free boat haipo. Kwa hiyo Mungu akipenda kesho kutwa tunaruka kakaangu.
Sawa, shukrani.
Tusizarau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.